E bwana, mnyama Simba amemtambulisha Libasse Gueye. Mwamba GB 64 chuma hicho umekiona?
Chuma nimekiona hichi chuma nimekiona. Unajua walikuwa wanatuchanganya viongozi wetu. Umeelewa? Hasa especially waandishi wa habari. Waandishi wa habari walikuwa wanatuchanganya, wanafananisha na unajua timu ya taifa kubwa ya Senegal. Kule kuna Gueye wawili. Kuna Gana Gueye, alafu kuna yule mwingine Gueye ambaye anacheza namba 10, yule mrefu mweusi. Alafu huku timu ya taifa ya Chani huku walokuja hapa ndo kuna huyu Libasse Gueye. Huyu ndo tunayemchukua sisi.
Mali ipo lakini.
Mali ipo ya kumwaga tu. Yule anacheza namba zote zile za mbele pale. Yaani kuanzia namba 8 mpaka namba 10, ana uwezo wa kutokea kushoto, ana uwezo wa kutokea kulia. Umeelewa? Kwa hiyo ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Alafu umri wake ni miaka 22. Si umeelewa eh? Na Simba tujue kufeli kwa wachezaji wa Senegali. Si unamkumbuka Pape Ousmane Sakho? Wengi walimdharau wakasema kandunje, kafupi fupi. Alafu mwisho wa siku tumeuza tukapeleka Ufaransa na akatupa goli bora. Sawa la msimu wewe wa mashindano ya ule mwaka unakumbuka? Alichukua tuzo ya kiatu kile ambacho alikabidhiwa na kina Samuel Eto'o na kina Sadio Mane. Alishindana nao wote Sadio Mane, goli la nani la Mo Salah, yote alipigwa chini ikachukuliwa yeye ile acrobatic ile. Kwa hiyo hatujawahi kufeli nini Ghana. Na Ghana sasa hivi ndio taifa linaloongoza kwa mpira barani Afrika. Shughuli yake si umeiona? Yaani Ghana ndio Brazil ya Afrika sasa hivi. Yaani zinatwangwa moja moja. Senegali. Sawa, ile ndo Brazil ya nini Afrika. Wamecheza na Misri, wao mwenyewe umeona. Kipindi cha kwanza wao wamepiga pasi 284. Misri amepiga pasi 122. Si umeelewa? Kwa hiyo ni timu ambayo yani ni Ghana na Senegali ni nchi ambayo ndo nchi ya mpira sasa hivi barani Afrika. Si umeelewa? Na anatoka katika kitongoji cha nini? Cha watu wa mpira ndani ya nini? Ndani ya Senegali. Kwa hiyo ni mchezaji ambao viongozi hawajafanya nini? Hawajakosea. Si umeelewa? Shida la kwetu sisi ni swala la malezi ya wachezaji. Kuoa sio kazi. Kila siku mimi naongea hivi. Kuoa sio kazi, kazi ni kulea mke. Kulea mimba sio kazi, kazi ni kulea nini? Mtoto. Je, atakuja kulelewaje katika mazingira haya tuliokuwa nayo? Si umeelewa?
Mchezaji yuko vizuri kabisa.
Mchezaji yuko vizuri, atakuja na sifa zake vizuri. Lakini akishafika huku itakuwaje, atalelewa vipi? Shida ndio inakuwa iko hapo, lakini ni mchezaji mzuri ambaye ana profile nzuri, yuko vizuri, anatoka Dangwes ya Senegal.
Kwa usajili huu sasa GB 64, ikiwa huyu mchezaji atadeliver kile ambacho wewe unakijua kutoka kwake, unaiona wapi Simba?
Simba mimi naiona tunafika mbali, na ndio maana tunafanya maboresho ya kuongeza watu ili kuenda kuleta chachu katika safu ya ushambuliaji pale mbele, kwa sababu mechi nne zilizobakia tunatakiwa tusipoteze kitu.
Naenda kwanza kule
Yaani hapo tumepoteza sare hii, lakini natakiwa tushinde mechi tatu tutoe sare moja.
na hili
Kwa hiyo tuna na hili linawezekana. Na huyu experience di Tunis lazima tukatoe naye sare kule. Yaani kikubwa uongozi wetu tunatakiwa utulie. Iwe turudi katika slogan yetu ya nguvu, mashabiki wote turudi katika slogan ya nguvu. Tusiwe watu wa kujigawa jigawa, hawa wanashawishi wenzao wasiende kuisupport timu, wengine kila mtu anaongea nini la kwake. Kwa sababu kutumika sio viongozi tu, hata mashabiki sisi tunafanya nini, tunatumika katika kuihujumu nini Simba.
fulani anakwambia zungumza kile.
Umeelewa? Yani unatumika ili uongee kitu fulani ili kuipa nguvu nini timu fulani. Kwa sababu hao wenzetu sasa hivi wanabomoa kwetu, wanajenga kwao, ndicho wanachokifanya. Kwa hiyo wana Simba tusipokuwa makini, tunaweza tukawa mtu akaanzisha notion fulani katika mtandao, wewe ukaibeba ukaenda nayo. Si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wanaangalia sana maslahi yao. Lakini wewe unaoitetea maslahi ya klabu unaitwa wewe chawa. Lakini wale ambao wanasababisha hivi, mtu anayechochea migomo ndani ya Simba na mtu ambaye anaongea Simba turudi katika slogan ya nguvu moja, wewe unavyomwona yupi ambaye ni mdhalimu?
Mtalimu hapo.
Anayechochea migomo ndani ya Simba na yule ambaye, yani mfano una kiwanda chako, kuna wafanyakazi wanaendelea kufanya kazi, wanaendelea kuzalisha, na kuna wafanyakazi wanaleta mgomo, kiwanda kisizalishe. Wewe unamuona hapa yupi mfanyakazi bora?
Kazi bora yule anayehamasisha kiwanda kiendelee kufanya kazi.
Ndio Simba sasa ilivyo. Kuna watu sasa hivi wanahamasisha ujinga. Si umeelewa eh?
Sawa sawa.
Hawajui kuna athari gani. Leo wadhamini wawili mfano akikwambia haya Simba kutokana na 1 2 3. Hakuna Belgia, hakuna nini, tunavunja tuna nani, mtuvunjie mikataba yetu. Nani atakayelipa hizo gharama? Kwa sio vitu vya nini vya msingi.